Kubwa kabisa ni kwamba Azam FC leo tumeingia kambini rasmi na tumeingia kambini rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya timu ya Young Africans. Mchezo huu tunatarajia tutaucheza tarehe 28 na utakuwa ni siku ya Jumatatu na ndio mchezo wa mwisho katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika mechi zetu ambazo zimebakia. Kwa hiyo kama Azam FC tumeuchukulia mchezo huu kwa uzito mkubwa sana, na ndio maana tumeanza kambi rasmi leo, kwa maana kwamba wachezaji watakuwa pale kambini Chamazi wakifanya mazoezi na kuwa pale pale, hakuna nyendo ya aina yoyote kuanzia leo. Anayeingia kambini maana yake atakuwa kambini panapo majaliwa mpaka tarehe 28 siku ya mchezo wetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini niseme tu kwamba tunauchukulia mchezo huu kwa uzito mkubwa sana. Kwanza kabisa sisi tunahitaji nafasi ya pili, lakini nafasi ya pili hatuwezi kuipata kama hatutoweza kufanya vizuri katika mechi ambazo zipo usoni kwetu. Kwa hiyo mchezo ambao uko usoni kwetu umebakia ni mchezo wetu dhidi ya timu ya Yanga. Kwa hiyo tumeuchukulia mchezo huu kwa umakini mkubwa na maandalizi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba tucheze na tuweze kupata matokeo mazuri uwanjani. Yanga of course haijakuwa na tendency nzuri kwa kipindi hichi, kwa maana mechi zake za mwisho imekuwa ikipoteza poteza, lakini Yanga itapokutana na Azam haitokuja katika sura ile ambayo watu wanaiona sasa hivi. Itafanya maandalizi, itajiandaa na itahitaji heshima. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hizi na unapokutana na timu kama hii kongwe, maana yake lazima uwe vizuri na ujiandae vya kutosha. Yanga wenyewe wanafahamu kwamba Azam ni timu kubwa katika Tanzania. Kwa hiyo ni lazima wafanye maandalizi ya ziada. Kwa hiyo sisi tunatarajia mchezo utakuwa ushindani, lakini vile vile kurejea kwa wachezaji wetu nguli ambao muda mrefu hawajaonekana katika baadhi ya mechi, akiwemo Aggrey Morris, akiwemo Abubakar Salum, hawa ni wachezaji waandamizi wamerejea, na mechi yetu ya mwisho ambapo tunawafunga Tanzania Prisons bao 1-0, bao 4-0, wao walikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea baada ya kutoka katika kuumwa. Kwa hiyo kurejea kwao kwenye timu kutatuzidishia nguvu na kutazidisha hamasa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunapambana na tunatafuta matokeo mazuri katika mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini niseme tu kwamba walimu wetu Idi Cheche pamoja na Abdul Mingangi, wao ndo kwa sasa wanayo timu na ndo wameshikilia timu na wameonyesha uwezo mkubwa baada ya kukabidhiwa timu kwa kipindi hiki ambacho tunamalizia mechi zetu, na ni matumaini yetu kwamba wanaifahamu Yanga vizuri. Kwa hiyo kwa uzoefu wao na taaluma yao wataitumia vyema kuhakikisha kwamba wanawaandaa vijana tucheze na tuweze kupata matokeo ambayo yatakuwa na faraja kwetu pamoja na mashabiki wetu wa Azam Football Club Tanzania nzima.